Kutoka +255 Tanzania, mambo ni aje? KENYA, mambo ni aje? Uganda, mambo ni aje? Rwanda, mambo ni aje? Burundi na nchi zote ambao zipo East Africa, Africa na duniani kwa ujumla. I hope mko poa zaidi. Mimi ninaitwa Simon Mr. Code 133 Morning Himself, na hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Arusha, tunaiwakilisha kinamna hiyo. Kwa taarifa ambazo zimeweza kufika katika dawati la habari la Kiswahili TV ni kuhusiana na hii taarifa kutoka kwa ndugu zetu hapa wa KENYA +254, ambao pia ni aliyewahi kuwa mtangazaji wa radio pamoja na television hapo nchini KENYA, aliyefahamika au anaofahamika kwa jina la Kimani Mbugua. Nadhani hapa Wakenya wengi wanamfahamu kwa sababu ya vipindi vyake, ucheshi wake katika utangazaji wake. Kimani Mbugua ameweza kushare video na ujumbe mzito kupitia mtandao wa X, zamani kama Twitter, ambao pia ulikuwa unafahamika kihivyo, akimtuhumu mwanamke mmoja kumwambukiza virusi vya UKIMWI, yani HIV and AIDS. Na ameposti video ya takriban kama sekunde zaidi ya 17 akimtuhumu mwanamke huyo kumwambukiza virusi vya UKIMWI. Lakini pia video hiyo ameisindikiza na caption kwa lugha ya Kiingereza akisema, "So you knew you had AIDS and you slept with me and give me AIDS." Unaona, akaweka alama za mshangao mbili, then akatagi Kimani 2027. Hatujaelewa hapo ile 2027 inamaanisha nini, lakini kwa Kiswahili kama ufahamu amemaanisha ulijua una AIDS na ukakubali kulala na mimi. Ameandika au aliandika Kimani kupitia peji yake rasmi ya mtandao X, zamani kama Twitter. Na hili ni tukio ambalo limezua mitandao mbalimbali au limezua gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo Twitter pia ikiwemo Instagram, kwa sababu baadhi ya mashabiki zake wameweza kushare taarifa hii kwenye mitandao mbalimbali wakitoa taarifa hii kwa kina zaidi. Kwa hiyo hizi ni taarifa ambazo sisi zinatufikia, lakini pia tunakuwa kwa uharaka zaidi kukupatia Mwana Kiswahili TV, kwa sababu ulichagua kusubscribe YouTube channel hii, basi sisi kila kitu ambacho kitafika katika dawati letu la habari basi utakuwa wa kwanza kuzipata kwa ukaribu zaidi. Kutoka Geneva of Africa, hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Simon. Kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kama morningself_tz, Facebook morningself_tz, Instagram morningself_tz, X morningself_tz na TikTok the same morningself_tz. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Kiswahili TV Online, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na mtandao wa TikTok. Lakini YouTube tunapatikana kama Kiswahili TV.